Kwaya ya watoto Anointed Generation Choir ya TAG Mwanzo Mgumu Bonde la Baraka Morogoro Bigwa wanaifuraha kuzindua albamu yao iliyobebwa na wimbo Chombo cha Sifa iliyozinduliwa na mkurugenzi wa mabasi ya BM kupitia mwakilishi wake.
Umeweka wimbo Bwana ndani yangu.
Mwalimu wa kwaya hiyo Jonathan Malinga akieleza maono aliyonayo katika kulea vipaji vya watoto, lakini pia akieleza mbinu anazozitumia katika kuwalea watoto.
Maono yetu makubwa yamejikita katika kuwafikia kwanza watoto wengi. Sisi tunaamini katika kupanda mbegu katika kizazi hichi ambacho kipo, ili watoto wao wanapozidi kukua wamtumikie Mungu kwa viwango vya juu. Sasa namna nzuri ya kufanya ni kuanza tangu wakiwa wadogo, na ndio maana tumejikita sana kuwa trap watoto kwa namna nyingi ili kuhakikisha kwamba kwanza wanapata elimu nzuri ambayo itakayowasaidia katika maisha yao ya kiroho, lakini pia maisha ya kimwili. Lakini pia tunawasaidia pia kwenye masuala yao, kwa mfano ya shule na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu kubwa limejikita kwanza kuwasaidia watoto ili tutengeneze kizazi ambacho kitakachofaa kwa Mungu, kwa nchi, lakini pia kwa ajili ya familia zao. Nafikiri kitu kimoja ambacho pia ni vizuri kukifahamu ni kwamba mtoto kuna namna ya tofauti sana ya kumapproach au kumfuata kwenye moyo wake tofauti na mtu mzima. Kwa hiyo watoto kuna namna zao ambazo kama walimu tunafanya ili kuwafikia, lakini pia ukitaka kumpata mtoto ni sharti ujue ulimwengu na kuishi kama mtoto. Kwa hiyo sometimes tunatumia approach tofauti tofauti, nyimbo, vitu wanavyovipenda watoto, lakini lengo kubwa pamoja na hivi vitu vyote kama nilivyosema ni kupanda mbegu njema ndani yao.
Licha ya hayo, amekaribisha waimbaji wa Injili na watumishi mbalimbali katika kushiriki baraka hizo.
Sisi tunashirikiana na mtu yoyote, tunafanya kazi na mtu yoyote. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaenda. Kwa hiyo kama ni mwimbaji, kama ni mhubiri, kama unafanya huduma yoyote na una kitu kwa ajili ya watoto, huu ni wito ambao upo, mtu yote anakaribishwa. Tunaweza tukafanya kazi na mtu yoyote na jina la Bwana likatukuzwa namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Diana Nganyagwa akiwa mlezi wa watoto hao akieleza tamanio la kutaka kufika malengo ya kufanya video ya watoto hao, lakini pia akieleza umuhimu wa watoto kutumika kwa Mungu na kutoa wito kwa wazazi kuwalea watoto katika misingi ya imani.
Natumaini kwamba Mungu akitujalia tuwawezeshe watoto waweze kutoa video, kwa sababu ninaamini kupitia uimbaji wanatangaza Injili, lakini pia inawasaidia kuweza muda mwingi kuweza kufikiri masuala ya Mungu na kuwafanya kidogo wasiwe kwenye mambo ya kidunia. Na kama tunavyofahamu kwamba dunia sasa hivi imeharibika, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunavyokipu watoto bize na dini, manake tunawajengea hofu ya Mungu ndani yake na kuwafanya muda mwingi wafikiri yale mambo ambayo ni ya maadili katika jamii. Watoto wetu ambao wanaabudu hapa, wengi wao wazazi hawajaokoka. Kwa hiyo nguvu kubwa inategemea kwa watu wachache, na ni watoto ambao wana mahitaji mengi. Wito wangu kwa wazazi, tuwafundishe watoto katika misingi ya imani. Dunia tunayoishi sasa hivi kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tusipowapa watoto maadili mazuri wakaelewa, watoto wetu watapotea. Lakini niwaombe kwa namna ambavyo Mungu anawajalia, tuwasapoti watoto ili waweze kukuza vipaji vyao.
Nikiripoti kutoka Mwanzo Mgumu, Bonde la Maono, Bigwa, Morogoro, Frank Mhando, Chris Online TV.